For the public consumption. Gentleman is here.
Jarida la Forbes wameachia listi ya mastaa 10 upande wa wanamichezo ambao kwa mwaka 2024 wameongoza kwa kulipwa zaidi, na hii ni katika michezo ambayo wanashiriki, lakini pia endorsement deals ambazo wanazipata nje ya michezo. Kama kawaida, Cristiano Ronaldo ameongoza katika listi ya mastaa 10 wanamichezo ambao wanaongoza kwa kulipwa, na hii ikiwa ni kwa mara ya nne mfululizo katika listi, na kwa mwaka huu akiongozwa kwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 260, huku kiasi cha fedha dola milioni 200 haya ikiwa ni mapato yake ama mshahara wa mwaka katika klabu yake ya Al Nassr. Na sio hivyo tu, nje ya mpira mapato mengine ambayo anatengeneza ni kupitia page yake ama ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya milioni 600, endorsement deals pamoja na partnership kama Nike, Herbalife, Clear Hair Care, lakini pia deni kubwa ambalo anaidai klabu ya Juventus kiasi cha fedha dola milioni 10.5. Mwanamichezo mwingine ambaye ameshika nafasi ya pili anaitwa John Rahm. Huyu ni mchezaji wa golf na kiasi cha fedha ambacho analipwa ni dola milioni 218. Nafasi ya tatu hii imeenda kwa Lionel Messi. Lionel Messi ameshika nafasi hiyo kwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 135. Hii tunazungumziwa kiasi cha fedha ambacho wanaongoza kwa kulipwa, si thamani ya wanamichezo, yani utajiri wao. Mapato ambayo ameweza kuhusishwa mchezaji huyu, yani kuingiza kiasi cha fedha, ni partnership ambayo ameweza kuingia na club ya Inter Miami, deal lake na Apple Music, lakini pia partnership ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu na kampuni ya Adidas. LeBron James ameshika nafasi ya nne. Huyu anaongoza kwenye listi ama yupo kwenye listi kwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 128. Kiasi cha fedha ambacho amekuwa akiingiza ni kupitia mchezo wa kikapu, yani kushiriki kwake kwenye ligi ya NBA kupitia Los Angeles Lakers, lakini pia partnership na DraftKings na investment kubwa ambayo ameifanya katika mchezo wa golf. Giannis Antetokounmpo yupo hapa akiwa ameshika nafasi ya tano. Huyu yupo katika listi ya wanamichezo ambao wameongoza kwa kulipwa zaidi kwa kiasi cha fedha dola milioni 111, huku mapato haya yakitokana na ushiriki wake wa mchezo wa kikapu, lakini nje ya mchezo huu akiwa na partnership na kampuni ya vinywaji ya Pepsi, lakini pia deal pamoja na kampuni ya Nike. Kylian Mbappe ameshika nafasi ya sita. Huyu yupo hapa akilipwa kiasi cha fedha dola milioni 110. Kiasi kikubwa cha fedha ambacho alikuwa kikiingiza ni kupitia ushiriki wake kwenye soka katika klabu ya PSG, lakini pia partnership katika uwekezaji wake kwenye NBA na deal la kampuni ya mavazi pamoja na masuala ya kimichezo ya Nike, Hublot na Oakley. Neymar Jr ameshika nafasi ya saba. Huyu yupo katika listi ya kilipo kiasi cha fedha dola milioni 108, na kiasi kikubwa cha mapato yake ni ushiriki kwenye klabu ya Al Hilal huko Saudi Arabia, lakini partnership na brands kubwa ikiwemo Cocktail Mocktail, partnership na Skims ya Kim Kardashian na deal kubwa ambalo yupo nalo na kampuni ya Puma. Karim Benzema ameshika nafasi ya nane. Huyu analipwa kiasi cha fedha dola milioni 106. Kiasi kikubwa ambacho anakiingiza ni kupitia ushiriki wake kwenye klabu ya Al Ittihad ya huko Uarabuni, yani Saudi Arabia, na deal zingine ambazo amekuwa akizitengeneza nje ya soka. Stephen Curry ameshika nafasi ya tisa. Huyo yupo kwenye listi kwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 102, ambapo kiasi kikubwa cha pesa ambacho amekuwa kikitengeneza ni kupitia ushiriki wake kwenye mchezo wa NBA katika club ya Golden State Warriors, lakini pia ushiriki ama partnership na makampuni tu mengine makubwa kama Under Armour. Lamar Jackson, huyu ni mchezaji wa baseball, yupo hapa akiwa ameshika nafasi ya 10 kwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 105, na mapato makubwa yakiwa ni ushiriki katika mchezo huo kwenye NFL, yani National Football League, na sio hivyo tu, partnership mbalimbali na endorsement deals kama uwekezaji kwenye chakula, yani migahawa, record label ya kimuziki, lakini jamaa ana clothing line yake itwayo Era 8. So hii ni list ya wanamichezo 10 ambao wanaongoza kwa kulipwa kwa mwaka 2024 according to Forbes. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need.
The buzz you need.